Ni kwamba ikiwa ule upendo wa William Samoei Ruto umezidi mpaka alimpenda baba yeye mwenyewe, akaona ya kwamba ni mtu anaweza kumwelekeza vizuri na ni mtu alishikilia serikali yake kwa nguvu mpaka akaweza kuona ya kwamba ile meli ilikuwa inaenda kugongana huko kwenye mashaza ama igongane huko kwenye milima wakati ikiwa inaenda, lakini baba alipoingia katikati akamsaidia, yeye yuko huru, anaweza kuja ndani ya ODM. ODM ni chama kikubwa sana, na akiingia sisi tutamkaribisha, na tukimkaribisha, ikiwa ikifika 2027 ikiwa atasimama na tikiti ya ODM, sisi hatuna shida na hiyo.
Mheshimiwa, umesema Kwa hivyo unakubaliana na wale ambao wanasema uwepo muungano baina ya UDA na ODM, ama ODM aingie huko ndani, manake alikuwa mwanachama, aendeleze hiyo meli.
Hapana, sio ODM kuingia, kuwe na uhusiano baina ya ODM na UDA, iwe na uhusiano mwema, ndio ikafomu hii broad based government. Lazima watu waelewe, baba mwenyewe alikuwa kila siku anasema habari ya broad based government. Hiyo masharti mengine ya kusema kwamba pengine tutaweka candidate, hiyo hata baba mwenyewe pia alisema, akasema nani alisema kwamba hatutaweka candidate? Hata Ruto mwenyewe anakubaliana na hiyo, akisema ni nani alisema kwamba ODM haitaweka candidate? ODM iko na haki ya kuweka candidate, na hata wakinishinda mimi nikiwa UDA ni sawa, nitaona raha sana kama UDA, ODM itaongoza serikali. Nikiwashinda pia nitaona raha tukiwa tutaungana kama broad based government. Hii broad based ni mapana na marefu ya serikali ambayo tutakuwa pamoja na ODM, na ikiwa tutakuwa mimi pamoja na ODM sioni ubaya wowote mimi. Sisi tumeungana kama ndugu, kama Wakenya, ili tuweze kuendesha nchi yetu iende mbele, na mimi na support hii broad based government kwa 100%, nikisema ya kwamba ndio imeleta amani sasa, ndio inaleta maendeleo kwa kila pande zote za nchi. Tumeona Wakamba kwa Ukambani jana wamefaidika na mambo mengi sana ambayo pia sisi watu wa Kilifi tunangoja. Pengine rais aje kule, pia sisi tutamwambia yale ambayo tunahitaji kupata ndani ya Kilifi, na kila mtu katika Kenya wakati rais akifika kwake amweleze, na atapata maendeleo pia kama hayo, ijapokuwa tuko na magavana wanafanya wale wanaofanya, lakini kitita kikubwa kiko ndani ya serikali ya kati, na hicho kitita kikubwa ndio pia sisi tunakitaka.
Ehe.
Hakuna mtu ambaye hataki stadium. Sisi watu wa Kilifi pia tunataka stadium.
Wakati unalizungumzia
Si pia sisi watu wa Kilifi tunataka maendeleo kama dams. Ili watu wetu ambao wanakufa na njaa kule Ganze na Magarini wapate maji, wapate kuweza kutegeza mashamba yao na kuweka maji ili wapate maendeleo. Ni kwa nini sasa tuanze kusema ya kwamba hutaki? Kama unamchukia Ruto, my friend, wewe nenda ukamchukie peke yako.
Wakati unazungumzia hilo, wakati unazungumzia hilo, wakati
Hiyo ni shauri yako. Sisi hatumchukii.